Kitu cha kwanza nitakusapoti upate kitanda. Usinipigie magoti. Sio hivyo, usifanye hivyo sasa, kaa kwanza.
Mungu akusaidie sana. Mimi nakushukuru kwa sababu kwa moyo wako uliofanya ni mzuri sana.
Usifanye hivyo sasa, kwani unipigie magoti? Ukishatoka hapa, ingia chumbani kwako, piga magoti, mshukuru Mungu. Mungu ndo atanibariki mimi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. E bana, leo nimepata mwaliko na hapa nipo na ndugu yetu Njolo, lakini nipo na familia ya dada Anifa ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Njolo, na kwa pamoja walipata mtoto ambaye anaitwa Ivan, huyu hapa ambaye unamuona, na sekeseke lote ambalo liliendelea kuhusiana na ishu za mtoto, mtoto ni wa nani, ni wa yule jamaa Asante au ni wa Njolo. Tunamshukuru Mungu, mwisho wa siku kila kitu kilikuwa bayana. Sasa leo usiku huu nikapata mwaliko wa kwamba kuna kikao ambacho niliambiwa pia napewa nafasi ya kuhudhuria. Na hapa tupo nyumbani kwa Bwana Njolo ambako amepanga, hapa ndo nyumbani kwake, lakini tupo na shemeji yake Samata, nadhani mnamkumbuka, mpenzi wake Anifa, nadhani mnamkumbuka. Na huyu hapa ni baba yake mzazi na Anifa pamoja na Samata. Wamekuja hapa kwa nia ya kuzungumza na Bwana Njolo. Hivyo walinipa nafasi ya kuwepo, nikasema hapana, naomba kama mimi natakiwa kuwepo, basi naomba pia nipate video kwa lengo la kuwajuza ndugu zangu ni nini kinaendelea. Mimi mwenyewe sijui nini dhumuni la hiki kikao, hivyo nikukaribishe mtazamaji, tusikilize mwanzo mpaka mwisho, tujue nini ambacho kimetukutanisha hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Kwanza unaitwa mzee nani?
Inaitwa Bunge.
Mzee Bunge.
Mzee Bunge.
Sawa. Mzee Bunge, ni hao ni watoto wako?
Hao ni familia yangu hiyo.
Sawa. Na kukaribisha kukusikiliza, maana nilipokea simu kwa Bwana Samata hapa. Akaniambia bwana, usiku leo tutakuwa na kikao kwa Njolo pale na mzee baba ameomba uwepo. Kwa hiyo nikukaribishe kwanza nijue nini dhumuni la hiki kikao. Karibu mzee.
Nashukuru sana kwa kikao hiki hapa. Nimekuja hapa kutokana na huyu mtoto. Nimeamua nimije kuja hapa, nimeita familia kama hivi kikao. Basi nimekuja hapa kuja kumkabidhi huyu bwana mtoto. Basi haya mengine yanaendelea, basi tutamsikiliza baada ya kumkabidhi mtoto. Awali tulimkataa kutokana na mazingira iliyokuwa yamefanyika, ila sasa tumeona kama vipi, kwa sababu huyu mtoto bado babake anamhitaji, basi tumekuja kumkabidhi, na hii yote kuja kwa kikao hiki hapa, ni tumekuja kumuomba kama kitu samahani.
Mmekuja kumwomba samahani manake kwa kumnyima mtoto wake siku zote. Sasa nataka nikuulize swali mzee wangu. Kama bila ile juzi sisi kufanya ile kitu na kujua kwamba huyu mtoto sio baba yake yule halali ni huyu, manake huyu mtoto angelelewa na mtu ambaye sio baba yake halali.
Hiyo ni kweli. Sasa ndio maana nimehitaji kikao hiki kuja kuomba samahani huyu bwana ili maisha mengine yaendelee. Basi linaloendelea basi isiwe tena mbele huko kunakuwa na malumbano ya kuonekana kwamba mara mtoto mtoto mtoto, kikubwa hawagombaniani, ila kuwa tu kuwaweka sawa kama hivi, na huyu mjukuu wangu nimekuja hapa tuweke sawa, basi mambo mengine yaendelee.
Sawa. Nataka nikusikilize mama wa mtoto. Baba yako amezungumza hivyo kwamba mmekuja hapa kumuomba huyu bwana samahani, lakini pia kumkabidhi mtoto. Wewe binafsi unajisikiaje? Maana siku ile tuliachana pale ukaondoka, hatukupata nafasi ya kuongea zaidi. Unajisikiaje mtoto mkubwa kama huyo ukamkabidhi baba mwingine na ukataka kumdhulumu huyo haki yake?
Najisikia tu vizuri kuja kumkabidhi.
Yaani sio kuja kumkabidhi, yaani kwa vitendo ulivyomfanyia kwa nyuma unajisikiaje?
Ni vibaya kwa kweli.
Unajisikia vibaya. Vipi kama wewe ndo ungekuwa mfano mwanaume, ungefanyiwa kwa kitu ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya.
Sawa. Basi mimi naomba leo kwa namna nyingine ututhibitishie tena. Una uhakika 100% mtoto ni wa kwake?
Yeye ni wa kwake.
Sasa kwa nini ulikuwa unampatia yule jamaa mwingine? Sijui ndo mume wako sumsam nafunga ndoa tarehe 15.
Eh,
Ndoa ipo kwa hiyo.
ishaahirishwa, yule jamaa ashaondoka.
Ndoa imeahirishwa, jamaa ameondoka.
Ndio.
Sawa. Unadhani hivi vitu ungeviweka wazi tangu mwanzo, haya yote angetokea?
Yasingetokea, najuta.
Kwa hiyo wewe umepata nafasi ya kumwomba huyu samani kabla hiki kikao.
Amenikatalia.
Amekukatalia samani.
Ndio.
Sawa. Bwana shemeji, wewe ni mtu ambaye juzi ulikuwa na maneno mengi sana ya kumkejeli na kumsema vibaya huyu ndugu yetu hapa. Sasa mwisho wa ubaya aibu. Una lipi la kusema kwa haya ambayo yanaendelea?
Mimi nina machache sana ya kuongea, na vile vile pia naomba radhi kwa shemeji yangu kwa mambo yote yaliyotokea, ila kutokana na mazingira jinsi yalivyokawepo, na ndio maana ikafikia mimi hatua ya kusema kuongea mabaya mengi sana, nimempondea sana, sikatai, lakini namuomba samahani sana, niko chini ya miguu yake japo sijapiga magoti. Ninachomuomba mimi kwamba kwa huyu mpwangu naomba amkubalie, tunamkabidhi mtoto, na vile vile pia naomba sister amchukue wakaa naye wote pamoja, maisha yaendelee.
Yaani huyu amchukue tena dada yako.
Mimi naomba amchukue dada yangu wakae wote pamoja, maisha yaendelee.
Mzee pia umekuja kwa lengo hilo kwamba huyu mnataka mumpatie tena binti yako aishi naye.
Ndio maana kwa mazungumzo ya kikao hiki kuja kuyamaliza yani. Tofauti, yani kuja kuzitoa tofauti.
Kwa hiyo manake mnampatia huyu mke mara baada ya yule jamaa wasongea kuondoka na kugaili.
Na sisi tumekaa tumejiuliza tukaona hii kweli sio vizuri na hii haki yake, kaona bora tu tukae kikao kama hiki cha kumuomba hivi samahani huyu bwana kama anavyosema huyu mwanangu huyu hapo, kusema amekwenda amefikiria, aliongea kweli amekwenda amejirudi, akaona sio vizuri. Ndio maana tukaitisha kikao kumuomba huyu bwana samahani.
Manake sasa ndoa inataka ibadilike, isiwe kwa yule jamaa iwe kwa huyu. Dada wewe pia ndo lengo lako hilo kwamba baada ya yule jamaa kugaili kukuoa unataka kuoe huyu.
Yeye nataka nioe.
Si ulisema kwamba huyu hana hadhi, ni ana 200 200 tu. Sasa utawezaje kuolewa na mtu ambaye hana hadhi? Atakulisha nini? Si ndio ulimwambia hivyo huyu juzi?
Yaani hadi naona aibu.
Lazima uone aibu na likushuke shuu. Uso wako umekuwa mwembamba kwa sababu gani? Umemfanyia ujamaa mabaya. Na hayo mabaya uliyomfanyia huyu yawezekana sio leo wala kesho, lakini kesho kutwa Mungu atakulipa. Kwa sababu ulitaka kumdhulumu haki yake kabisa. Au unafikiri huyu mtoto akija kuwa mkubwa akaja kujua haya mambo yote, huyo mtoto unadhani atakuchukuliaje? Si atakuona mbaya wewe au?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kwa maana yake kumbe pia dhumuni la kikao unataka huyu jamaa muishi tena wote, yani akuchukue muwe wa mke na mume.
Anisamee, tulee mtoto wetu.
Kwa hiyo sasa hivi unampenda.
Nampenda sana.
Sasa kilichosababisha haya yote ni nini? Kejeli, dharau, matusi. Shuu. Kaka,
Nakusikia.
juzi huyu jamaa ulimsema sana kwa maneno mabaya na matusi na kejeli. Leo hii upo hapo unasema kwamba unataka tena kumkabidhi dada yako ili waishi pamoja, sijui amuoe amlee mtoto. Hivi unajisikiaje? Huoni kama ni huoni aibu?
Yaani kwa upande mwingine naona aibu, na ndio maana siwezi nikalopoka sana kama nilivyolopoka juzi. Kwa sababu nilikuwa naongea vile kwa sababu pale alikuwa na bwana shemeji yule pale nilikuwa naye pale, na vile vile pia nilijua mkanda wote kwamba hichi hata kama japo ndio nakataa pale, lakini kwa kutaka kufuta so ina maana kwamba nikitaka tu nitoe ushahidi tu kwamba huyo kusema labda kwamba kama huyu ni mtoto wake, kwa sababu yule mtu yuko pale na kuna jambo fulani ambalo limeandaliwa tarehe 15 likitaka lifanyike. Lakini kutokana na mazingira haya jinsi ilivyokuwepo, nilikuwa ninajua, na ndio maana tukiwa tunakutana kule bustanini namuelekeza bwana shemeji. Nikimuita tu bwana shemeji tunakaa namuelekeza ile damu ni ya kwako wewe. Kwa sababu nilikuwa nakijua kitu ambacho kilichokuwa kimefanyika, na mpaka sister anatoka hapa kuelekea kuendelea na masomo.
Lakini juzi ulikataa, ulisema kwamba ulikuwa unaongea hayo kwa ajili ya kupata pesa ya dawa, famazebu na sigara, au sio wewe?
Ni mimi tu sikatai.
Sasa mbona wewe ni mtu wa kubadilika badilika? Huoni kama wewe, ngoja nikwambie, wewe ni mjomba wake na huyu mtoto. Na mjomba ni mama, si ndio?
Ndio.
Wewe ukiwa mjomba ambaye una misimamo, unadhani unamtengenezea kesho gani huyu mjomba wako?
Yaani pale kiukweli nilishindwa kuongea ukweli kwa sababu, na ndio maana narudia tena, kwa sababu pale pale palikuwa na bwana shemeji wangu ambaye yule ndo ambaye ameondoka kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwepo. Ameondoka ambaye kwamba alitarajiwa tarehe 15 ya mwezi huu ipite ndoa. Na vile vile pia ndio maana nikawa namuelekeza kwamba yule mtoto sio kwako, lakini nilikuwa ninajua kila kitu, na ndio maana mwanzoni nilikuwa kule shambani namwambia ni damu yako. Kama nadhani kama ungekuwa unakumbuka.
Sasa kumwambia shambani hii ni damu yake na ukafika pale ukakataa kuthibitisha, unaona ina umuhimu hapo?
Inaona haina umuhimu kwa sababu nilikuwa ninakataa pale kwa sababu kuna pale pale kuna mtu ambaye nilikuwa naye ambaye namheshimu, na vile vile pia nilikuwa najali kwamba shida zake ambazo nakuwa nikiwa na shida nikimuelekeza na shida kitu fulani kitu fulani kitu fulani ananitekelezea. Ina maana kwamba ningesema kwamba huyu tena kwamba niseme kwamba yule mtoto ambaye ni wa huyu, sidhani kwamba kama pale kwamba naona kama ningekuwa nimejaribia CV hivi.
Maanake kwako wewe pesa, yani pesa ina thamani kuliko utu.
Pesa ni kweli kabisa naweza nikasema ina thamani kuliko utu, ila kwamba kwa upande mwingine nikitaka niangalie mazingira, unaangalia mazingira.
Pesa haina thamani kuzidi utu kaka. Na katika maisha yako jifunze sana kutanguliza utu, pesa ifuate. Kwa sababu pesa mwisho wa siku utakufa utaiacha. Ila ukiwa na utu, watu hao kesho na kesho kutwa ndo watakustiri hata kama wakati umekufa. Umeona? Mtu chake akimpotei. Ona huyu mtoto leo ndo kwa mara ya kwanza anakutana na baba yake, lakini ona ametoka hapo, amekuja hapo, umemchukua, ametoka, ameenda kule. Yaani wewe umemchukua pale aje kukaa na ila ametoka ameenda pale bila hata kuitwa. Maana yake nini? Mtu chake akimpotei. Sasa kuhusu swala la kusema huyu na huyu waishi kwa pamoja, mimi sitaki kutia neno. Kaka, habari yako?
Safi, habari yako?
Salama.
Nashukuru sana toka tumeachana ile siku. Nashukuru sana kunitembelea.
Ndio, ndio.
Na nilishukuru sana kunisimamia haki mpaka nikampata mwanangu. Mimi niseme asante sana.
Ndio, ndio.
Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa huo moyo na kile kipindi ulivyokiendesha.
Asante pia. Amina kaka.
Mimi nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Mimi kwa upande mwingine nashukuru sana kwa mzee kwa kutambua kosa lenu kuhusu huyu mtoto. Mimi niseme tu kwenye swala la huyu mtoto nampokea kwa mikono miwili, kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakipambania. Huyu mtoto aje katika mikono yangu, kwa sababu hii ni damu yangu. Hayo yote mimi niliyaacha, lakini hii damu yangu nimeipambania na ningeendelea kuipambania endapo ningekosa, kwa sababu ningejisikia vibaya. Kwanza sina mtoto. Natokea imetokea yale matatizo, sikuwahi kutamani kukaa na mwanamke wa aina yoyote.
Kwa hata hapa uishi na mwanamke.
Hapana, mimi siishi na mwanamke. Naishi tu peke yangu kwa sababu nilishajiona kama nina gundu. Usishike hapo baba. Nilijiona kama nina gundu kwa sababu huyu mwanamke nilimpambania, nilijitoa. Kwa sababu maisha yangu ndo kama unavyoona, maisha yangu ni magumu sana. Nilimpambania kiasi kwamba yani yeye aje kuwa mkombozi katika familia yetu, maana tuseme katika maisha yetu mimi na yeye katika mahusiano pamoja na mtoto. Mtoto si ndo mama, baba na mtoto si ndo familia. Na ndio maana nilikuwa nimepambania hivyo ili maisha ya unafuu yawepo, labda mtoto akipatikana atasoma. Lakini matarajio ambayo yalikuja kutokea ni tofauti. Na kwa upande mwingine, kwa upande wa wazazi wake huyu binti wamenipiga sana, wameninyanyapaa sana. Na hata huyo mwenye binti hakuona shukrani yoyote kwangu.
Pole pole kaka, pole.
Asante.
Hayo kwa sasa hivi tusiyazungumze sana kwa sababu Mungu uko upande wetu na ushindi uko upande wetu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuwa na mfadhaiko. Shemeji, leo kwa mara ya kwanza naomba useme ukweli. Ni kweli huyu alikusomesha mara baada ya wazazi wako kukususa?
Ndio, alinisomesha.
Kabisa alikusomesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukaona yani uwema wake anatakiwa kulipwa hivi.
Hapana.
Mzee, nilipata taarifa kwamba huyu binti mara baada ya kuanza mahusiano na huyu bwana mulimsusa kwa sababu amkutaka kwa wakati huo wao na mahusiano, na huyu akaingia kwenye gharama za kumsomesha na vitu vingine. Ni kweli?
Hilo ni kweli, ila sasa bwana huyo kingine alichokawa amejichanganya kidogo kutokana na mizunguko yake mingine, baada ya huyo mtoto kutoka kujali jali vizuri, kumuelewa huyu kama ni huyu binti kweli alikuwa anamwambia huyu mtoto wako, lakini sasa huyu bwana alivyojiona, kwa sababu amejifungua na nini, ngoja na mimi nijichange tu ninavyojichanga. Kwa hiyo ikaenda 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 huyu katika mizunguko, unajua tamaa tu za maisha kama maisha ndio kama ninavyosema, akampata huyo.
Kweli kama anavyosema bwana huyo, akiwa na shida kama Chibentu anakuwa anapata nini nini mpaka akaingia tamaa kama hiyo.
Ndio. Nikae pale akuwekee simu.
Sasa imekwenda na yule bwana, kumbe ana mambo yake tu ambayo aliyokuwa anayafanya yani.
Mjomba wako mwekee video.
Mm.
Kaonekana baadaye tukafikiria tukaona sio huyu tu, kwa sababu mtoto ni wa huyu bwana.
Mm. Mm.
Sana huyu bado anamhitaji mtoto.
Mm.
Tukasema tukae, ili itakuwa sio kweli. Kama unavyosema pesa na utu, kikubwa utu. Pesa ni jambo tu la kawaida ambalo kwamba yani swala dogo tu. Kwa hiyo tukakaa tukadiscuss tukaona hili swala sio kweli, na huyu bwana anadai mtoto.
Mm.
Ndio maana tukahitaji kikao cha kumwomba huyo bwana samani kwa yote aliyoyapita, tuyaache yani. Huyu bwana kama hivyo akubali mtoto ili maisha mengine yaendelee.
Kaka, mtoto amekubali. Vipi hili jambo la pili ambao wameliongea la kwamba wanataka sijui muoe yule? Upo tayari?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.